Tena ogopa na lifti. Mengi unayofanya unajiona unapatia, kumbe si unajiumiza. Ukiacha shule unajiona malkia. Amka binti, soma kwanza. Ay, ay, ay. Amka binti, soma.
Unajua ifike kipindi bwana tuelezane ukweli. Mimi kiukweli Mariam, ngoja tu nikwambie. Unajua nimekufuatilia sana. Alafu hata sioni yatima. Yaani wakati mwingine natamani nitoke shuleni kwetu nikufuate shuleni kwenu. Kitu ambacho mimi sikihitaji. Wewe niambie tu utaviwa nini au shida nini?
Unasikia Isa? Shida ipo na tatizo lipo, ila Isa, kumbuka sisi ni wanafunzi, alafu wewe mahitaji yangu wewe huyawezi, na mahitaji mengi.
Hivi Mariam, wewe unataka kuniambia una mahitaji kwamba ina maana mahitaji yako penginepo kama unalisha familia? Sisi wote tunasoma. Najua majukumu yetu yanakimu wazazi. Sasa wewe unavyoniambia una mahitaji mengi, ina maana una mtoto nyumbani au una familia unailisha. Sikuelewi. Mimi nashindwa kuelewa. Mimi nakupenda Mariam, nakupenda. Unajua mimi shuleni kwetu tunasoma na wasichana wengi wazuri. Lakini mimi nakupenda wewe. Wakati mwingine natoka shuleni kwetu nakuja na kuvizia mpaka naruhusiwa narudi wote Mariam. Kwa nini unanifanyia hivyo bwana?
Isa, nimekuelewa na nakuelewa sana tu. Tatizo Isa, mimi mahitaji yangu mimi, yaani hata mama mwenyewe kwanza hayawezi kuyatimiza. Sababu si wewe mwanafunzi mwenzangu, nawe mwenyewe unaelewa na wazazi. Jamani Isa, kama unataka hayo, si unasubiri tu tunamaliza. Tunamaliza tunapata maisha. Lakini kwa sasa hivi hapana Isa.
Sikiliza nikwambie kitu Mariam. Unajua kila kitu duniani unachokiona lazima kianze moja ndo kije mbili. Sisi tunatakiwa mahusiano yetu tuyaanzishe sasa hivi ili baadaye huko yatakuwa yamekomaa. Lakini unavyoniambia kwamba tusubiri mpaka tumalize shule. Hivi kwa upendo nilionao pengine nikafa kabla sijamaliza shule.
Usiseme hivyo Isa. Nakuheshimu. Lakini wewe mwenyewe fikiria. Sasa hii yaani mimi mwenyewe sijiwezi. Familia yetu ndio hivyo hivyo. Na wewe tena. Jamani. Hebu fikiria fikiria basi Isa.
Labda nikuulize swali moja, unanipenda?
Isa nakupenda. Ila sana tu. Na mimi siwezi nikakataa eti kwamba simpendi mtu. Mimi kila mmoja nampenda. Lakini mimi napenda wewe unakuja pale nyumbani tuna discuss, tuna solve past paper, lakini sio kwa hao unataka wewe. Isa nakupenda sana lakini ndugu yangu, bora tungemaliza kwanza, kwa sasa hivi tunasoma. Kama Mungu kapanga tumalize. Kama Mungu alipanga mimi na wewe tuje kuwa kwenye ndoa, hapo sawa, lakini sio kwa unavyotaka wewe kwa sasa hivi Isa.
Mariam, mimi nakupenda.
Yaani Isa, nishakwambia nakupenda sana, lakini ndio hivyo. Mimi nakupenda, sijakataa kama sikupendi, nakupenda. Lakini naupendaga ule upendo wanaosemaga ule upendo wa agape, ndio nakupendaga mimi.
Vipi Mariam? Na maana unataka kuniambia hata nikikupa hela uwezi ukanikubalia?
Hapana.
Kweli nikikupa hela kweli Mariam? Kweli unashindwa kunikubalia kweli Mariam?
Hapana. Hii hela hii ingekupasa wewe uchukue ujinunulie viatu, madaftari, umsaidie mamako kununua. Lakini sio nipe mimi. Na kama hela kama hii, kama Mungu alipanga kweli tutakuja kuwa mimi na wewe mbeleni, basi uweke kwa ajili yangu. Lakini mbeleni, lakini kwa sasa hivi tusome kwanza.
Nisikilize nikwambie Mariam. Mimi leo nataka kama inawezekana iwezekane, lakini hii hela itakusaidia. Kwa sababu sasa hivi ninavyoongea hapa hakuna mtu yoyote ambaye anatuona. Na nyumbani bado mbali. Wewe unashindwa kupokea hela ikakusaidia ukafanya mambo yako mengine. Umesema una matumizi Mariam. Unashindwaje kuchukua hii hela ukatumia? Hayo masuala mimi na familia yangu, mimi najua baba ananipenda. Sina una viatu nimevaa vizuri, hela hii ninayo.
Tatizo nini? Shida nini wewe? Nisikize nikwambie, pokea hela.
Yaani
Alafu ngoja nikwambie, wasichana wazuri kama wewe huwa wakiona hela sura inabadilika, mambo mengine yanabadilika. Sasa sikiza nikwambie, wewe pokea hii hela, alafu tufanye tunachokifanya. Wewe si unaenda nyumbani tu, alafu utatumia hata kesho shule nini, eh?
Asante, lakini naomba marafiki zangu wote wasijue na mtu yote asijue.
Kwamba nimekupa hela. Sasa mimi nitangaze ya nini? Sikiza nikwambie, hiki kitu ambacho, yani hii hela ambayo nimekupa mimi, hakuna mtu yoyote atakayejua kwamba mimi nimekupa hela au kuna kitu kinaendelea. Ndio maana mimi huwa najitahidi niwe msiri sana, Mariam. Sawa? Na wewe pia usije ukamwambia rafiki yako kwamba nimekupa hela. Sawa? Twende.
Lakini hii nyingi wewe Isa.
Twende, utatumia tu, utaficha, utakuwa unatumia kidogo kidogo. Sawa?
Hata hii Isa jamani.
Amka binti, soma kwanza. Haya, hey. Soma kwanza. Haya, amka binti, soma kwanza.
Mimi nimesha subscribe. Wewe je, usisahau subscribe, comment, like na share. Subscribe channel yetu Sobibo Stars ili upate vitu vikali na vipya, vitu vitamu vya moto moto. Subscribe channel yetu Sobibo Stars.